Matunda yanayofanana na wokovu, matunda yachumwe kwako yanayofanana na ulokole wako. Sema amen. Wakasema na sisi watoza ushuru msitoze zaidi ya inavyotakiwa. Watu wa TRA. Polisi nao wakasema na nyinyi msiwaonee watu, msibambikize watu kesi. Mkiyafanya hayo shoka limekaa. Anamtaja Yesu, anakuja nyuma yake, kwamba akija Yesu hana suluhu. Yesu anataka mambo yakae sawa. Sema amen. Unajua watu wanamtaja Yesu kilaini laini hivi. Kwa hiyo nikwambie kitu. Siku alipopaa walikuwemo chumbani watu 120. Akapaa katikati yao akaondoka. Wakati anaondoka wakawa wanashangaa. Wakati wanashangaa, malaika akawaambia, hivyo hivyo mnavyomuona anaondoka ndivyo atakavyorudi. Wakajichanganya akili, hawakuelewa. Kumbe alikuwa na maana hii kwamba kama anavyoondoka katikati ya kundi dogo, vivyo hivyo atakapokuja atakuja kwa ajili ya kundi dogo. Muulize jirani yako, na wewe utakuwepo? Hawakumuelewa. Akaondoka. Yesu wakati wa kipindi cha matengenezo haonekani kama hakimu. Wakati wa kipindi cha neema alichokiona nabii Daniel cha majuma ya 69 la 70 hakuliona, hakuelewa kinachoendelea. Ni kipindi cha neema, na kipindi cha neema toka Yesu alipokuja akazaliwa mwaka wa 4 mpaka Yesu atakaporudi, hiki kinaitwa kipindi cha neema. Na kipindi cha neema maana yake ni kipindi cha matengenezo, ni kipindi ambacho Mungu haonekani kwako kama hakimu, wala Mungu kwako hasimami kama mtu atakayekuhukumu. Unaweza kufanya unalolitaka wewe, lakini huko wakati ndio utatolea hesabu ya kila kitu ulichofanya. Kuna wahubiri wengine wana hasira kweli, wanatamani kama Mungu angewatoboa macho wale ambao wanafanya dhambi leo. Sio wakati wake. Kusema uongo. Ndio maana akaletewa mwanamke ambaye anatakiwa apigwe mawe. Sema ni kweli. Sasa mimi bwana naona kama nyinyi mna wakali sana, anzeni nyinyi. Nyinyi mnajiona mko poa, shisheni mawe. Wakasema hivi unajua hii issue vipi? Ikiwa tutamaliza kesho ile shughuli yetu. Kama vile kumbe atafuta kwa sababu kakuondokea, maana dozi ile ni kubwa. Lakini Yesu aligeuka kwa yule akamwambia, hata hivyo mahasimu wako umeondoka. Si kwamba wewe ndio uendelee kufanya yale yale. Mimi naye kuachilia huru ndiye nitakaye kukamata tena. Kwa hiyo usichezee shilingi kwenye choo, tundu la choo. Si mnayajua mashimo ya choo? Mnayajua? Hata wengine hawayajui. Mashimo ya choo yale mnayajua? Kabisa yanafungua yale. Wewe nenda pale chukua simu yako ya kunani hiyo ya kunini wanaita ya kupangusa. Ufanye tu hivyo. Tena usikosee, usifanye kitu kingine. Chukua sabuni na nao kidogo tu. Pitisha tu mkono kwenye maji hivi mara moja, achukua simu. Hata kama mtu akupigia, wewe sikilizia pale kwenye au ya side pale kwenye tundu. Utasikia tu na maji yenyewe utakuwa umeoga nusu na ondoka. Sio mahali pa kufanya hivyo. Sio salama. Jamani, mtu aliyenyamaza ni hatari kuliko anayeongea. Sasa kama Kristo amenyamaza, usije ukamchezea mpaka masharubu. Kwa hiyo akainuka nabii waka waka, haelewi Kiswahili, hasikilizi mguno wala hasikilizi lugha wala hatazami uso tena. Anaona afadhali ahubiri injili yake na miti, aiambie miti, aiambie majani, maana anaona hata hao watu kwenye kama hawaoni hivi.
Watu waliosikia wito wa matengenezo walitengeneza. Kama kulikuwa na polisi wanaofanya mambo ya kubandikiza kesi walibadilika. Wengine walikuwa wanatoza ushuru zaidi, wawizi, wala rushwa na mafisadi wakabadilika kwa injili ya huyu mtu ambaye alikuwa hatazami sura ya mtu. Akarekebisha wachache katika Israeli ili angalau ndege ipate mahali pa kutua. Jamani, hata viwanja vyote hakuna hata kiwanja cha kimataifa. Ndege zote zinaishia Nairobi. Kwa nini? Tunakwenda Ulaya mpaka tufike Nairobi ndio tuna hata sitaki kwenda Nairobi, unanilazimisha tu kwenda. Tuwe na kiwanja ambacho ndege itatua kutoka.